Kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Katavi imewataka wananchi kuendelea kutunza mazingira huku wakiiomba serikali kuendelea kuchukua hatua kwa watu wanaovamia maeneo yaliyohifadhiwa kwa mujibu wa sheria. Hayo yamesemwa na Katibu wa Itikadi na Uenezi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Katavi, Joseph Lwamba, mara baada ya kutembelea na kukagua miradi inayotekelezwa kwa fedha za hewa ukaa katika tarafa ya Mwese iliyopo halmashauri ya wilaya ya Tanganyika mkoani hapa, huku mkuu wa mkoa Mwanamvua Mrindoko akimtaka mkuu wa wilaya kuyafanyia kazi maelekezo yote yaliyotolewa kwenye miradi mbalimbali.
Tumekuta maeneo mengi swala ni umeme, ni maji, utunzaji wa mazingira na usafi. Tunaomba haya tuyapeleke. Tutakuwa na kikao cha majumuisho cha halmashauri ya mkoa ambayo mkuu wa mkoa atatoa mwelekeo mzima wa miradi na utekelezaji wa ilani kwa mwaka mzima siku ya Jumamosi kama sijakosea tarehe 25. Na haya tuliyoona tutayaingiza walau yaweze kufuatiliwa. Yote haya tuliyoyaona ni kwa ajili ya ustawi na maendeleo ya wananchi wetu. Naomba tukaze sheria tafadhali juu ya hifadhi ya mazingira. Sehemu zote ambazo tumesema kwamba zihifadhiwe, zihifadhiwe kwa gharama yoyote inayowezekana. Na watu wakija basi wajue kabisa kwamba watu huku wako kwa ajili ya mabilioni tunayopata. Haya yote yanatokea kwa sababu ya uhifadhi wa nini? Wa mazingira. Tusingepata hewa ukaa kama mazingira yangekuwa yameharibika. Mimi niombe, tuombe kwa niaba ya kamati tutunze mazingira kwa gharama yoyote inayowezekana.
Mengi tumezungumza kwenye kila mradi. Nitoe maelekezo ya jumla kwa Mheshimiwa DC, hakikisha maelekezo yote tuliyoyatoa kwenye miradi yote na kwenye maeneo yote tulikopita, maelekezo hayo yatekelezwe ipasavyo na kwa muda kama tulivyoelekeza. Mkifanya hivyo, wananchi wa Tanganyika na hasa walioko upande huu wa tarafa ya Mwese watapata huduma zinazostahili na tutakuwa tumemtendea haki Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ametugaia vipande vya ardhi kwa ajili ya kuviongoza na kuvisimamia kwa niaba yake. Kwa hiyo tekelezeni maelekezo yote na maagizo yote, ongezeni na ziada ya kuboresha kwa kuweka ubunifu wa aina mbalimbali ili huduma kwa wananchi ziweze kuboreshwa. Tuwatumikie wananchi na sio wananchi watutumikie sisi. Tumeletwa kwa ajili ya kuwatumikia wao kwa sababu wao wananchi ndio wanaotuajiri sisi. Kwa hiyo tuwatumikie kwa hekima, kwa heshima, kwa uadilifu na uaminifu wa hali ya juu muda wote.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa halmashauri ya Tanganyika Shabani Juma amesema miradi yote iliyokaguliwa imegharimu kiasi cha shilingi bilioni 1.2, huku kamati hiyo ikipokea taarifa ya utekelezaji wa miradi hiyo kutoka kwa viongozi wa vijiji husika.
Miradi yetu hii inatokana na chanzo cha mapato ya ndani ya fedha za hewa za ukaa, ambayo kwa leo utakagua miradi yenye thamani ya bilioni 1.2. Tumemshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano kwa sababu yeye ndiyo aliyepiga chapuo ya uhifadhi wa mazingira, na katika alihudhuria pia mkutano wa Glasgow, Scotland, ambao mkutano huo, kupitia mkutano huo tumekuwa tukipata wawekezaji ambao wanakuja kuwekeza kwenye ubia wa ulinzi wa misitu yetu.
Mradi ukikamilika utapunguza adha kwa wananchi kuvuka kwenda makazini, mashambani na shuleni kwa wanafunzi wa shule ya msingi Lugonesi ambayo ipo ng'ambo hapo.
Hatua ya mradi. Ndugu mgeni rasmi, hatua ya mradi hadi sasa mafundi wanaendelea na matungilizi, uchongaji wa kopra na uwekaji wa vifaa vya maji kwa hatua ya awali. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, changamoto kubwa ni wazabuni kutaka kulipwa fedha kwanza kabla ya kufikisha vifaa eneo la mradi. Hii inapelekea kuchelewa kwa vifaa vya ujenzi kusababisha kuchelewa mradi kukamilika.
Ujenzi wa vyumba vinne vya madarasa na ofisi moja ulianza kutekelezwa rasmi tarehe 30 mwezi wa 7 mwaka 2023. Gharama za mradi. Mradi huu wa vyumba vinne vya madarasa na ofisi moja ulitengewa kiasi cha fedha taslimu milioni 125,677,500.
Mbali na hilo, pia halmashauri ya wilaya ya Tanganyika imepongezwa kwa ubunifu wa biashara ya hewa ukaa Ambapo kupitia biashara hiyo miradi mbalimbali ya maendeleo inatekelezwa katika vijiji ambavyo vinanufaika na mradi huo. Neema Huseni, Nipashe Digital.